Karibu karibia, mimi ni David Nkya. Uchumi wa ubunifu unaohusisha sanaa mbalimbali umekuwa ukikua barani Afrika, lakini kweli sanaa hizi zinatambulika? Mwanahabari wetu Jewel Kiriungi alitembelea maeneo kadhaa jijini Nairobi na kuzungumza na wasanii sambamba na wafanyabiashara katika sekta hii kujua iwapo Afrika ipo tayari kuthamini sanaa yake.
Je, uchumi uliostawi ukizingatia tasnia ya ubunifu ndio suluhu ya kutatua ukosefu wa ajira barani Afrika? Na je, Kenya imetumia tasnia hii kuimarisha uchumi wake? Tunalivalia njuga swala hili. Dream Flyers ni kikundi kinachotokea katika mtaa wa Kawangware jijini Nairobi. Na mara kwa mara, kikundi hicho kinatoa jukwaa kwa vijana walio na vipaji mbalimbali kujieleza kupitia sanaa ambazo kwa sasa zinawavutia vijana hao kiasi cha kuwazuia kuingia mtaani kurandaranda.
Accepting the reality is what has been so hard. Usizubai zubai ni kwambe ni bye bye juu ni God ameniwai walai na nyonga ta.
Aidha, wana matumai kufanya kikundi hiki kushamiri katika miaka ya baadaye. Isaac, ni nini kilikupa motisha ya kuanzisha kikundi hichi cha Dream Flyers?
Kuna vijana huku nje wako na talanta mbalimbali, na whereby nikiwaacha wakue watembee hivyo, kuna wale ambao wanatumia talanta zao vibaya, wanaenda wanajihusisha na madawa za kulevya, wengine ni wezi, wengine hawajielewi.
Ni changamoto gani ambazo huwa mnapitia kila siku?
Mkienda pahali kuulizia hall, mnaambiwa kuwa haitawezekana. Wengine nao wanakuja wakiuliza kuna malipo. Kuna places tunaenda hauwezi kalipwa, hauwezi kapewa kitu. Kuna wengine wanakupongeza kwa mdomo na kuna wengine ndio wanakupongeza kwa kitu kidogo, kwa kitu kidogo.
Mnaweza kujikimu kimaisha kutokana na talanta zenu?
Kwa kweli kwa sasa ni lazima tukue na kitu kingine ambacho tunakifanya kwa maisha. Na ukiangalia zaidi katika vipaji vyetu, hatujikimu kupata hicho kiwango cha pesa ambacho tukienda mahali tunapewa.
Dhana ya kwamba tasnia ya ubunifu siyo tasnia iliyo madhubuti ni changamoto ambayo wasanii wengi hapa barani Afrika huwa wanapitia. Ni namna gani wanaweza kufanya tasnia hii kuwa na tija? Niko hapa Sarakasi Dome kukutana naye Aggie the Dance Queen ili kufahamu zaidi. Hey, Aggie, mambo vipi?
Fiti fiti.
Hey, asante kuko nasi leo.
Karibu karibu.
Yo, yeah. Yeah, I will love it when you're touching me. Yeah. I go crazy when you're touching me. Left, left, left. Yeah, I will love it when you're touching me. I go crazy when you're touching me.
Aggie, ulijitoa vipi kuwa msakataji wa densi hapa Sarakasi Dome hadi kuwa jina tajika?
Imenichukua muda wa miaka 6. So kwangu imekuwa safari ndefu, safari na vikwazo mingi, lakini nashukuru Mungu. After Short and Sweet, Aggie the Dance Queen akakuwa jina kubwa ambaye kila mtu anataka kujua Aggie the Dance Queen ni nani, Aggie amekuwa wapi, ilhali amekuwa.
Na unaweza kusimamia vipi upande wa ubunifu na upande wa biashara ya kazi yako?
Upande wa ubunifu ni rahisi kwangu juu sababu hiyo ndio kitu mimi nafanya, hiyo ndio kitu napenda kufanya. Lakini ikifika upande wa pesa, hizo vitu nina manager.
Ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo kila siku?
Kutochukulia dansi kama kitu, kama career ya maana. Ni ile tu, wewe bado unacheza, wewe bado una dance. Miaka ngapi bado una dance? Unaelewa? Hiyo ni changamoto kubwa sana na ni kitu ningependa tukifika mahali Kenya ama dunia mzima inaweza kubali dance ni career, ni kama kazi nyingine yoyote ambayo inakukimu mahitaji yako, inakupatia chakula, inafanya kila kitu.
Je, unaweza kusimamia mahitaji yako yote kupitia densi?
Kabisa. Naweza sema kwa siku mbaya kabisa ama mwezi mbaya kabisa, $500 hiyo ndio kitu tuna Aggie the Dance Queen anajenga. Hivyo unaweza hesabu wakati mwezi uko sawa, vinono vimekuja, tuko wapi?
Kenya ilikuwa msafirishaji mkuu wa bidhaa za tasnia ya ubunifu kuelekea mataifa ya Uganda, Tanzania na Sudan. Aidha, Kenya ilichuma dola milioni 40.9 mwaka wa 2013 kuuza bidhaa za tasnia ya ubunifu, huku ikilipia dola milioni 1.95 kununua bidhaa za tasnia ya ubunifu kutoka nchi za nje. Uchumi uliojengwa na mawazo una thamani isiyoonekana, hali inayozua suala la haki miliki. Ninakutana na jamaa aliyejitolea kuhakikisha kwamba wasanii walio katika tasnia ya ubunifu wanajivunia hela wanayoipata. Huyu ni Maurice Okoth, mwanzilishi wa Talanta Mtaani, programu inayofanya mchujo wa kuchagua vipaji katika ngazi ya kitaifa ili kuwawezesha barobaro hao. Maurice hutumia jukwaa hili kuandaa tamasha kwa maudhui ya kuonyesha vipaji na kuwatafutia ajira vijana hao pindi wanapotamatisha mashindano hayo. Hebu tueleze kwa kifupi safari ya kuanzisha Talanta Mtaani.
Hatukuwa na pesa yoyote, hatukuwa na plan yoyote, tulikuwa tumeamini ya kwamba tukianzisha maneno ya talanta kwa vikao ambayo haina pesa sana, tutaweza kuwasaidia na kuna watu wengine watakuja wataweza kutusaidia. Tuko na curriculum ambayo tumetengeneza na hii ni curriculum ya kwanza ya performing arts ama creative industry. Na hiyo curriculum inaonyesha vile ambao watalinda haki zao, vile ambao watakuwa budgeting, planning na vitu kama hizo.
Kuna wasanii ambao wanafikira kuwa zile fedha wanapata kutokana na talanta zao si sambamba na talanta zao. Je, maoni yako ni yapi kuhusu haya?
Hapo ningependa kukataa kwa heshima. Mimi nimefanya kazi katika entertainment industry na nimekuwa kwa kampuni ambayo nimeona cheki za milioni 30, 40 zikilipwa kwa nyimbo moja for 3 months use. Unaweza pata kwamba wale pengine hawajaridhika ni pengine kwa sababu muziki yao haikuwa downloaded ama haichezwi kwa radio station, so hawezi lipwa.
Je, unadhani kuwa sheria nchini Kenya ni sawia kukinga hakimiliki ya walio katika tasnia ya ubunifu nchini Kenya?
Kwa maoni yangu, sheria vile iko imetosha na sheria iko mzuri. Pale shida iko ni katika implementation, yani katika kuhakikisha sheria imefuatwa. Kama kungekuwa na proper investment ya kuwasaidia tu, tukielewa sisi wote ya kwamba tukiwasaidia tuta create employment na ni pesa serious, tungekuwa tumeenda mbali.
Tulihudhuria robo fainali za tamasha la Talanta Mtaani na tukazungumza na mmoja wa wasanii.
Natarajia kuwa nitaweza kuwasaidia waja wanaotoka katika maeneo mbalimbali, hasa wale ambao hawajiwezi. Naweza kuwaeleza kuwa haijalishi kule ambako unatoka. Wewe kama msanii na una talanta, unaweza julikana, unaweza fanya kazi yako na upende kote duniani.
Naam, sasa kuzungumzia zaidi swala hili najumuika nao Wakiuru Njuguna kutoka Heva Fund, kampuni inayowekeza katika uchumi wa ubunifu. Lakini pia tunaye mchekeshaji Caroline Wanjiku Tharau anayejulikana kama Teacher Wanjiku, na kutoka Dar es Salaam Tanzania tunaye mshereheshaji Godfrey Rugalabamu anayejulikana kama Gara B. Karibuni sana. Tuanze na Gara B ama Godfrey hapo Dar es Salaam. Kama mshereheshaji ambaye umebobea, tuambie tasnia hii iko vipi katika kukuza uchumi wa vijana Tanzania?
Kwa sasa hivi imekuwa ni tasnia ambayo vijana wengi wanavutika kuingia kwa sababu wanaona kwa sisi ambao tumetangulia, kwa sisi ambao tupo kwa sasa hivi muda mrefu kidogo kwenye game hii, ni kwamba tunaweza kuendesha maisha yetu. Kwa maana hiyo vijana wengi sasa hivi wanajitahidi kuongeza ubunifu ili waingie kwenye soko na waweze kuuzika kwa urahisi zaidi.
Wanjiku, changamoto kubwa ya vijana barani Afrika katika kutumia vipaji vyao ni kuweza kupata fedha inayowatosheleza. Umefanikiwa vipi katika hili?
Kuna watu ambao hawaamini kwamba tunaweza deliver whatever we have. So unakuta ya kwamba tunang'ang'ana sana kuconvince mtu atusaidie na fedha ya kuweka kitu fulani. Kwa mfano, niko na production inakuja kubwa sana ambayo tutakuwa na msanii mmoja anaitwa Ann Kansiime kutoka Hapa tu nje tu hapa Uganda.
Uganda.
Atakuja hapa Kenya. Unakuta ya kwamba show kama hiyo inahitaji pesa nyingi, lakini kupata mtu ambaye ataweza kukubali huo wito na aseme Wanjiku nitawasaidia na kakitu kadogo, unapata hiyo pia ni changamoto. Lakini kwa wale wamefika mahali wameng'ang'ana, Sitaki kusema ni mimi, lakini nao matunda unakula sawa sawa.
Kama wewe. Njuguna, kwa upande wako tunafahamu kwamba je, mnawekeza katika tasnia kama hizi, kwanza mnaangalia kitu gani kabla ya kuamua kuweka fedha zenu?
Lazima ukuwe ume structure business yako vile mtu mwingine anaweza leta pesa kwenye hiyo business. Alafu pia tunaangalia kama uko na watu wengine kwenye hiyo biashara, kuna team, kuna wale watu wenye wanafanya vitu zingine kama ni accounts, kama kuna mtu anaangalia kisheria, kuna mtu anafanya kodi yako, vitu kama hizo.
Godfrey, kijana ana kipaji na huenda anataka kutumia kipaji chake kutengeneza fedha, anafanya nini?
Kitu ambacho ninaweza nikamshauri kwanza, akishagundua kipaji gani na soko lake liko wapi, sawa. Kwa kikubwa atagundua kipaji chake, ni vizuri pia akatafuta au akagundua na soko ambalo anaweza akauza kipaji chake. Kwa mfano mimi nina kipaji cha ushereheshaji, kwa hiyo soko langu mimi ni maharusi. Katika kutafuta nafasi ya kusimama mbele ya watu ambao wanafanya harusi yao, nilitafuta njia mbalimbali ili niweze kupenetrate kwenye hilo soko.
Tumeona wasanii wakitumiwa na wengine wakilalamika kwamba tunatumiwa lakini hatupati kile ambacho tunakitaka ama tunakitarajia. Unaona hali hii ikibadilika?
Sio sai, pengine hapo baadaye, kwa sababu ile shida tuko nayo kubwa kwa wasanii, hatujui kwa lugha ya Kimombo what is my worth.
Nini thamani yangu?
Haujajijua thamani yako ni nini? Ukijua kwanza, kwa mfano uko na character kama kwa mfano mimi niko na character ya Teacher Wanjiku, dhamini ya Teacher Wanjiku ni gani? Anafaa kulipwa aje? Na ndio unasikia akisema kuhusu structures. Lazima ukuwe na structures hasa comedian, msanii wa kuigiza, msanii yoyote, lazima ukuwe na hiyo mpangilio. Tiogara hata saa zile mtu anakuja, unaweza mwambia we goja, hata we hapo unaniumiza kidogo, nipatie hii nikupatie hii. Kitu ya pili, tafuta mahali unajiuza. Kama mimi nimejiuza sana pale kwa mitandao ya kijamii, hapo najulikana vizuri sana. Usigojee sana sana unataka kutokea kwa runiga, hiyo hakunaga. Hata mimi ni msanii, nadhani nimebobea kidogo hapa Kenya na siko kwa runiga. But kwa sasa naweza sema kivyangu siko mahali pabaya. Naweza sema.
Njuguna, tukimuona kama Teacher Wanjiku hapa, unafikiri thamani ya mtu kama huyu yuko wapi?
Mtu kama yeye kwetu ni rahisi sana kuweza kukaa na yeye na kuangalia vile tunaweza fanya kazi pamoja na vile tunaweza invest kwenye biashara yake. Kama yuna hiyo mpangilio, hatuwezi jua ni pesa gani zinaingia kwenye kampuni yako na ni pesa gani zinatoka. Na so kama hatuna hiyo historia ya pesa kuingia na kutoka, then hatuwezi jua hii biashara inaleta pesa ngapi kwenye mwezi, na ukisema unataka loni hatujui tukupe pesa ngapi kwa sababu hatujui vile unaleta pesa kwenye biashara.
Tukibaki hapo kwako Njuguna, tunaona kwamba Heva Fund inatoa misaada kwa watu kuweza kuanzisha mambo kama haya, lakini huenda ikawa ina ushawishi mkubwa sana ama fedha zake nyingi zinatoka ng'ambo na masharti labda yanakuwa makubwa kutokana na fedha hizi kutoka ng'ambo. Unafikiri kuna uwezekano wa fedha hizi kutoka hapa hapa ndani ya Afrika Mashariki ama Afrika ili masharti yapungue kwa watu kama hawa?
Kunayo, na fedha zetu hazitoki sana kutoka ng'ambo. Kuna zile zenye zinatoka hapa kwenye Afrika. Asilimia tuseme 40 imetoka Afrika. Na kuna wale watu wenye already wanataka kuinvest kwa hii sekta. Kuna wale watu wako na pesa wanataka kuona hii sekta imeendelea, ndio watu wengi, vijana wengi wapate makazi. Kwa hivyo naona kwamba in the future kutakuwa na discussions mingi juu ya vile watu wengi kutoka tuseme Kenya, kutoka Afrika Mashariki wanaweza leta pesa zao pamoja ndio waweze kuweka kwenye biashara za wasanii.
Sasa kwa ufupi kabisa tukianza na Godfrey, tuambie mwelekeo sasa wa sekta hii ya vipaji kuwa ajira rasmi na kutengeneza fedha uko vipi kwa miaka mbeleni?
Ukiangalia kwa sasa hivi naona mwamko ni mwingi, watu wengi hapa kwetu Tanzania sasa hivi wanafikiria sana pia kuwekeza kwenye vipaji kuliko ile kiofisi darasani na nini na nini, kitu ambacho nafikiri ni kizuri zaidi. Wenzetu nchi ambazo zimeendelea, vipaji ni vitu ambavyo vinawapeleka watu sehemu mbalimbali, sehemu kubwa kimaisha, lakini pia sio tu kusaidia familia zao, lakini hata kwenye pato la taifa wana Wana thamani yao sana. Kwa hiyo nafikiri kwetu sisi hapa serikali kupitia vyombo vyake husika vikiendelea kuweka mkazo na vijana kuzidi kupata mwamko, mimi naona kabisa huko mbele yajayo hakika yanafurahisha.
Yajayo yanafurahisha mbeleni. Wanjiku, kwako.
Sasa mi ningependa kusema kitu moja. Tunapenda kuomba serikali sana. Wao wacha niombe serikali. So naomba serikali kwanza pale kwa kodi, because kama wasanii sisi tunaumia sana. Kodi yetu iko juu sana. Yeah, kwa sababu hatutambuliwi, talanta haitambuliwi sana. Watu wengine wa pili ambao hawatutambui, wale ambao hawataki kutupatia loan, especially nimesikia haya ni wazuri sana. In fact after hapa lazima tuongee.
Muongee.
Yes. Ni watu wa benki hawatutambui, hawataki kutusaidia na vipaji vyetu, lakini mimi nataka kuambia kitu moja, kipaji inalipa na tena inalipa vizuri sana.
Naam, Godfrey, Wanjiku pamoja na Njuguna, asante sana kwa muda wenu, eh? Mzuri kabisa.
Asante.
Naam, tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na makala yetu ya Biashara Bomba kutoka hapa hapa BBC. Usiondoke.